Saa 10 jioni vituo vya kupigia kura viligeuka kuwa vituo vya kuhesabu kura. Hivyo zoezi la kuhesabu liliendelea kufanyika katika vituo vyote nchi nzima. Chini ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 7 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 81 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu cha 82 cha Sheria ya Uchaguzi Serikali za Mitaa, mamlaka ya kutangaza matokeo ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ni ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hivyo wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ndio wanaohusika kutangaza hayo matokeo. Matokeo ya uchaguzi katika baadhi ya kata na majimbo ambayo yamekamilika katika ujumuishaji wa kura yameshatangazwa na wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi husika. Hivi sasa tume imeanza kupokea matokeo ya uchaguzi wa rais kutoka kwenye majimbo mbalimbali. Baada ya kuyapokea na kuyahakiki matokeo hayo, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi atayatangaza kwa awamu kadri yatakavyokuwa yanapokelewa kutoka katika majimbo. Hivyo ni matarajio ya tume kuwa muda wowote kuanzia sasa hivi.